Sisi kama familia tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu maana tumeongezeka. Bwana asifiwe sana. Na najua mama analo ushuhuda, lakini huenda mimi naweza kwangu ukawa mkubwa zaidi. Bwana asifiwe. Kuna wakati fulani nikiwa na mtoto mmoja huyu, mama alipata ujauzito lakini ulitunga nje ya uzazi, kwa hiyo tukawa tumempeleka hospitali. Ilikuwa mida kama ya saa 6 hivi, akiwa yuko ndani chumba cha ICU, wakaniita madaktari, nikakaa naye hivi, daktari ananiambia mrija wa huku umepata shida, kwa hiyo anakwenda kuukata, lakini ameangalia na mrija mwingine nao ameuona pia nao una shida, anataka nao auondoe. Akaniuliza unasemaje? Nikamuuliza sasa ukiuondoa na huo itakuwaje, ataweza kupata mtoto tena? Akasema hapana, tukiuondoa na huo unakuwa hawezi tena kupata mtoto. Kwa kweli nilikaa peke yangu, mimi na daktari tumeangaliana hivi, sina cha kumwambia. Nilijikuta tu nimefumba macho, nikainama chini. Daktari akaniangalia. Nashukuru Mungu aliniangalia naye daktari akapata, nadhani ni maono au ujasiri mwingine. Daktari akamwambia basi tuache, nitaukata huo mmoja, mwingine nitauacha. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa neema hiyo, kwa sababu ilifika sehemu kwa uwezo wetu wa kibinadamu ilifika kabisa ikawa hatuna namna nyingine, na mimi nilikuwa katika wakati mgumu sana, lakini nashukuru Mungu, baada ya hapo Mungu ametupa neema, tumepata watoto, nilimpata huyu akatupa mwingine tena. Bwana asifiwe sana.
Wewe unaweza ukashuhudia vizuri kwa sababu umenipa yote. Baba ameshuhudia kwa sehemu, lakini ili kwa ajili ya kujenga imani kwamba Mungu anafanya na kwamba mtenda miujiza Yesu yuko hai, kibinadamu haiwezekani. Tushuhudie vizuri sana. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli ni jambo la kushangaza katika maisha yangu. Yaani baba ameongea kama vile anataka kumaliza. Ni kweli tulipitia mambo mengi sana katika toka kipindi tumemzaa Angel. Angel ana miaka 9. Pindi mpaka anapata mdogo wake, ni mapito mengi niliyoyapitia mazito mno. Nakumbuka mama mchungaji alikuja nyumbani akaniambia, usikate tamaa, Yesu yupo, atafanya. Kwa kweli nilizidi kumlilia Mungu, nilikaa nikafika sehemu nakata tamaa, lakini namshukuru mume wangu pia aliniambia hapana, iko siku. Tukampata Abiela kupitia madhabahu hii.
Huyu akiwa na miaka mingapi?
Miaka 8 sijapata tena ujauzito.
Ulikuwa hujapata tena ujauzito?
Kwa hiyo kupitia madhabahu hii nikawa namlilia Mungu, mama mchungaji akiniombea, familia ya mama Pamba na yuko pamoja nami, mchungaji. Kwa kweli kupitia mrija ule mmoja nikashika mimba ya Abiela. Daktari akaniuliza, wewe Nora umeshika ujauzito? Nikamwambia ndio dokta. Akaniambia hapana. Mpaka siku naenda kukutana naye akaniambia Nora serious? Nikamwambia ndio daktari. Nienda kwenye chumba cha ultrasound kuangalia tena, maana alisema ina uwezekano tena ya kutunga nje ya mfuko, muone sisubutu kubeba ujauzito. Kwa hiyo akaenda kuangalia akakuta kweli niko sehemu salama. Kwa kweli niliona Mungu ajabu sana, nilimlilia Mungu sana, nikamshukuru Mungu sana kwa maana ni matendo makuu aliyonitendea. Nikampata Abiela huyu hapa.
Tumia chumvi wala udongo wa kununua kwenye kijiko, ila ni neno la Mungu.